Nilemea. Hizi nguvu ambazo kina Murang'a alinipatia lazima ndazitumia kwako.
Kwani si Pototo ana nguvu?
Ndio, niko na nguvu. Lazima nikuweke chini, lazima. Lazima.
Amka, wewe ni mwanaume.
Hapana, hizo nguvu zako hapana. Najiamini, niko na nguvu. Hizi nguvu nazitumia vile zinafaa.
Punga hewa, punga hewa. Ili yule mwanamke ana nguvu kukuliko.
Lakini naona wewe ni ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu ambaye nakupenda sana, lakini kusema tu ukweli, haina haja tuvurugane. Na pia acha nikwambie kitu kingine, na kitu ambayo mimi nakusii, kitu ambayo mimi nataka ufanye, achana na huyu Ken wa Murang'a. Nimekuwa nikijitahidi kukutetea. Mika ndugu yako nimekuwa nikikutetea ndio ili Ken wa Murang'a siweze kukua. Kitu ambacho mimi naomba kwako, tukae ni kama sisi ni mandugu. Mi ndio ni ndugu yako, na ina haja tuvurugane hivi vile tunavurugana. Tafadhali nisikilize,
Nasikiliza.
na unisikilize vizuri. Queen wa Murang'a, mi najua kila kitu ambacho anataka kufanya, na kitu ambacho anataka kufanya ni kukuangamiza, na wanajaribu sana wakiwa na ule agent wake, sijui anaitwa 102. Wanajaribu kukuangamiza na wanataka kuhakikisha ameangamiza nyinyi wote. Sio kitu ambacho mi nataka ufanye. Wachana, funga shughuli zake ili ndo siweze, sitaki kupoteza kawe ni wewe ni ndugu yangu, sitaki kupoteza na sitaki hata kidogo kupoteza.
Ndugu yangu,
Wewe ni ndugu yangu.
nimesikia ukarimu wako na nilikuwa na ujua ulikuwa unaniekea, ulikuwa uko unataka nikufe kwa sababu unanijua vyema.
Ndio, ndio.
Na mimi kazi yangu inanipeleka hiyo side naenda. Ningetaka kuachana nayo, lakini hiyo ni baadhi ya kazi zangu. Nikifa, nilikufa kifo cha kukuwa shujaa wa kupigana. Na hadi nikikufa ninajua Mungu ana nguvu ya kunirudisha.
Ndio.
Ninajua nguvu zake zinaweza. Ndugu yangu, nakupenda. Achana na hii kazi ya uchawi. Sipototo najua ndo ako ndani yako.
Ndio.
Na yeye ndo anafanya hii kazi. Na tutajua vile tutamtoa ndani. Sipototo si mtu mzuri. Najua ni wewe ndo unaongea, si Sipototo. Nataka tu uachane uchawi. Tukue mandugu wenye mimi nitakuwa umungu na mimi nikuleta kwa Mungu wetu. Tukue kwa Mungu kitu kimoja.
Ndio, nimekusikiliza. Lakini
Ndugu yangu, nakupenda sana, lakini kazi yangu inataka nikumalize. Kwa sababu Sipototo ako humu ndani yako na singetaka akae ndani yako. Ningetaka kumaliza ama nimrudishe pale hapo, kwa sababu wakati wao wa kujajiwa haijafika.
Lakini kitu ambacho mimi naweza kukuomba, tunakupenda, kaa mbali na yeye. Na pia mimi kukaa hii hali si ati ni kupenda kwangu, si ati nafurahia kukua kwa hii hali. Sasa sifurahi hata kidogo, lakini kaa mbali, hiyo ni kitu ambacho naweza kukusihi.
Usijali ndugu yangu. Si vita, usikuwe na vita kwa wakati kama saa hii.
Mteule, nilikuambia watu kama hao haina haja ya kuanza kuwaita ndugu. Huyu si ndugu yako. Kila mara nimekuwa nikikwambia kuwa watu kama hawa haifai tuwaite kama mandugu, kwa sababu huyu hawezi kuwa ndugu yako.
Acha kumpotosha.
Huyu akiwa vile alivyo hivi si ndugu yako. Ndio tunajua damu ni nzito kuliko maji, hata kuliko chai, ila mambo ya undugu haifai unaleta kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu sio mtu ambaye unaweza muita ndugu yako. Angalia vitendo vyake vile ambavyo anafanyia walimwengu, sio vitendo ambavyo utamwambia ni ndugu yako. Kwa kweli ndiyo, siwezi kukataza, alikuwa ndugu yako, ila kwa muda huu si ndugu yako huyu. Haina haja ya kukaa na watu kama hawa kwanza kuchekacheka nao, kwa sababu wewe umetoka katika kikao wakati ambapo ulimaliza maombi ukasema unakuja kwa kazi, tukadhani umemaliza kazi, kumbe kazi yenyewe ndio hii, bado uko nayo hapa. Haina haja ya mazungumzo. Mtu kama huyu inafaa unamalizana na yeye vile inafaa.
Acha kumpotosha.
Itabidi uwe kimya.
Kila mara nakwambia mteule,
Haina haja umpotoshe.
Nyamaza.
wakati ambapo nazungumza, tafadhali naomba unyamaze, kwa sababu mimi sio ndugu yako, mimi sikujui.
Mimi ni ndugu yako, nihurumie.
Kimya.
Mimi sio ndugu yako, nataka unisikilize. Mimi sio ndugu yako, na kama unadhani mimi ni ndugu yako, mimi nitakumaliza. Kwa hivyo wacha niongee na yule ambaye niseme kile ambacho kimenileta kwa huyu mteule mwenzangu, kisha nitaondoka. Usianze kuleta jeuri, kwa sababu mimi nina mamlaka ya kuchukua kichwa chako kwa muda huu nikiwa na kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haifai uongee kitu chochote. Kwa hivyo mteule, nataka unisikilize.
Ndio nasikiliza.
Wewe ni mteule mwenzangu, tumefanya na wewe kazi na tumekula kiapo kimoja tukiwa na wewe.
Ndio.
Yale ambayo unafanya tukiwa kule juu tunayaona. Usihurumie huyu mtu tena, hata awe ndugu yako, usijaribu kumhurumia, kwa sababu dhidi unavyoendelea kumhurumia ndio dhidi anaendelea kuangamiza walimwengu. Ndio kwa maana mtume kutoka amekupatia nafasi moja tu, wewe mwenyewe ndio una mamlaka ya kuua huyu, kwa sababu wewe ulikula kiapo ya kuwa yeyote ambaye anakuja kinyume na matamshi ya Mwenyezi Mungu na vitendo vya Mwenyezi Mungu inafaa tummalize kabla ya masaa.
Nisikilize, nisikilize.
Ndugu yangu
Mimi ni ndugu yako, tafadhali jaribu kunisikiliza.
Nimekuambia mteule mara ya mwisho, huyu sio ndugu yako.
Kukaa namna hii sio kupenda kwangu.
Nimekuambia unyamaze. Kipindi ambapo nazungumza, sitaki mazungumzo na wewe. Mimi sio huyu ndugu yako, mimi nitakumaliza na nitakuangamiza usipochunga.
Naomba kuzungumza. Wateule wa Mwenyezi Mungu. Wateule wa Mwenyezi Mungu, unafahamu ya kuwa ni kweli
Na kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
huyu ni wa familia yenu na umejaribu kila uwezalo kuweza kumsaidia, lakini kazi ya mwanga si rahisi, jua na giza ziweze kuandamana.
Ndio. Ndio.
Basi upasi kumkubali mtu kama huyu, mteule wa Mwenyezi Mungu, japo ni ndugu yako, lakini ndugu yako ni sisi ambao tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Sisi ndio ndugu zako.
Ndio.
Nafikiri unanisikia.
Ndio. Na mkumbuke wakati Peter alikuwa na nyinyi hakufanya makosa yote. Na nyinyi mnajua nyinyi wenyewe mwenye anafanya kazi.
Nataka unisikilize mteule.
Haina haja sisi kubishana, sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Na mtume kutoka akisikia tunabishana, kila ambacho atatufanyia hatutafurahia. Kwa hivyo Peter tulimpatia nafasi moja, tukampa mwalimu. Tukamwambia mfunze kuingia katika maombi. Akatepetepe kwa maombi. Kwa hivyo hauna lolote la kuongea dhidi ya kumtetea. Na pindi ambapo unaendelea kumtetea, haya malalamishi yatamfikia mtume kutoto na kila ambacho utafanyiwa. Na kama unaona huyu ndugu yako damu ni nzito, sikatai, ila kile ambacho unakifanya kitakuweka matatani wewe mwenyewe, kitakuumiza wewe mwenyewe. Kile ambacho unafanya, huyu ambaye unamhurumia ndiye ambaye atakuua wewe mwenyewe. Kwa hivyo endelea kumtetea, lakini mimi nakuambia, mimi kama mteule nimekaa kwa uteule miaka 99. Kwa hivyo nataka ukae ukijua huyu ambaye unamtetea, ambaye unasema ndugu yako, kipindi ambacho watakushika yeye ndiye atakuangamiza yeye mwenyewe.
Hapana.
Saa hizi sisi tumemshika, unamhurumia, sikatai utamhurumia, tukiwa na kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Unafanya hadi sisi tuache kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu damu ni nzito kuliko maji.
Hapana.
Ile wakati ambapo atakuwa anakuua wewe, usiitishe msaada, kwa sababu huyu ndio kifo chako.
Siwezi kukuua. Wewe ni ndugu yangu, siwezi kukuua. Siwezi kukuua. Nimekuwa nikikutetea.
Wacha nikwambie, huyu ndio atakuangamiza.
Nimekuwa nikikutetea.
Kumbuka wakati Peter alikuanga mwili wake wa kawaida. Alikuwa na mwili wake wa kawaida, hakuwageuka wakati huo. Lakini
Hakutugeuka, ila alikataa kufuata masharti ambayo tuliweka. Wewe unajua masharti ya Mwenyezi Mungu, masharti ya Mtume Kitoto. Kwa hivyo unajua kila kitu ambacho masharti ambayo tuliweka, wewe unayajua.
Ni kweli mteule mkubwa.
Tulisema masharti ya kuwa kila mmoja je katika maombi, lakini ndugu yako alikataa. Akaamua kwenda kufanya mambo yake. Kwa hivyo wakati mambo mengine ndani yake anakuja kuangamiza wewe, na ako tayari kuangamiza sisi wote.
Hapana.
Mimi sitakubali niangamizwe. Na nisikiliza, wewe kama unaona ndugu yako wakati baba atakuangamiza, mimi usinihitaji. Usinihitaji kwa sababu huyu ni ndugu yako.
Mteule, kuna kitu ambacho nataka kumwambia mteule mdogo.
Siwezi kukuangamiza. Siwezi.
Wakati ambapo ulikuwa karibu kuangamizwa, ni nani aliyekuja kusaidia?
Siwezi kukuangamiza.
ni wewe.
Na mbona hakuja kusaidia wakati huo ambao ulimhitaji?
Hapana. Hapana. Wewe ni ndugu yangu, nitakuwa na wewe.
Ni kwa sababu anaipinga kazi ya Mwenyezi Mungu.
Hapana, sipingi.
Na sisi huwa hatuandamani na wale ambao wanapinga kazi ya Mwenyezi Mungu.
Nyamaza!
Mteule mkubwa anavyozungumza ni kweli.
Wakati ambapo unazungumza unyamaze.
Mngeacha kifo kikuje juu yake, mkome mpate nafasi nyingine ya mwisho.
Sisi hatuwezi patia mpumbavu kama huyu nafasi ya mwisho. Hata awe Brian, awe Kioko, awe Beka, akitepetewe katika maombi lazima tumpe adhabu.
Ni kweli.
Kwa hivyo hakuna nafasi nyingine ambayo tutapatia Peter, kwa sababu tulimwambia ashikilie maombi, asiachilie maombi nyuma, ila yeye akaachilia, akasababisha mpaka mwalimu ambaye tulimpatia akaamua akaenda, kwa sababu hakushikilia nguvu na ule ujasiri ambao tulimpa kumshikilia huyu mwalimu ili asiondoke. Kwa hivyo sisi wakati ambao nasema tumpatie nafasi nyingine, sidhani kama itawezekana.
Alafu mteule, kuna jambo ambalo hujalisema. Familia iliweza kushikana mkono kwa ajili ya Peter.
Ndio.
Iliweza kutoa hata mchango kwa sababu aweza kuwa na mwalimu wa kumfundisha neno la Mwenyezi Mungu. Je, unahisi hiyo ni namna gani? Tutaweza kusema vipi kwa wale ambao wamezidi kujitolea kwa kazi hiyo?
Nasema hivi.
Nataka ukisikilize, walimwengu wote waliungana.
Ndio nasikiliza.
Haina muda sisi tukugombana kama watumishi wa Mungu, kwa sababu walimwengu waliungana.
Ni kweli.
Wakasimama wote wakasema ya kuwa huyu Peter alikuwa mtu ambaye alikuwa hatari sana. Wakaungana wakamletea mwalimu, wakakuwa wanamlipia ada kuhakikisha yeye amemjua Mwenyezi Mungu, kuhakikisha yeye amejua maombi, lakini yeye akatepetea katika maombi. Kwa hivyo kile ambacho kitakukuta wewe na ndugu yako, naomba usituhitaji, kwa sababu kile wakati ambapo Queen wa Murang'a alikuwa amekushika ilikuwa ni nusura kuangamize. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu alikuja kuokoa, na kitendo chochote ambacho kilifanyika, vitendo vyote ambavyo vimefanyika, mtume anavyo. Kwa hivyo ukikataa kusikiliza kile ambacho tumesema, kwa sababu damu ni nzito kuliko maji, sisi usituhusishe.
Hapana. Nisikilize, wewe ni ndugu yangu, nisikilize.
Ukitaka kumsikiliza msikilize,
Mimi siwezi kukuachilia, nimekutetea.
kwa sababu ukiangalia, angalia vazi ambalo umevaa, angalia maisha ambayo unaishi, angalia maisha ambayo huyu anaishi, angalia mavazi ambayo anavaa. Huyu ni mtu ambaye kazi yake ni kunywa damu ya binadamu. Wewe umewahi kunywa damu? Haujawahi kunywa damu.
Unanisikiliza?
Ndio.
Hakuna kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu ambacho kinakunywa damu, ila ni hiki ambacho kiko hapa hakikunywi, ila kinatengenezwa kwa damu. Kwa hivyo huyu ambaye anakunywa damu ya binadamu, kama unaona ni mtu sahihi ambaye utaweza kumrudisha, kama mimi mwenyewe mtume kutana na kiumbe cha Mwenyezi Mungu tuliungana kumrudisha akarudi katika ufahamu wake wa ulimwengu, lakini yeye mwenyewe ameamua arudi katika matendo yake ya kawaida.
Ndio.
Kwa hivyo akiamua, ukitaka mwenyewe, wewe mwenyewe utaamua, ukitaka umrudishe, ukitaka usimrudishe, na kile ambacho atakufanyia usihusishe. Kitu ambacho nakuomba kwa muda huu, itakuwa ni vizuri tusikize kwa mara ya mwisho. Nataka tuondoke na wewe hapa wakati huu.
Hapana. Baki na mimi.
Mteule mkubwa. Kimya!
Baki na mimi.
Kimya hapa, usizungumze kitu.
Nataka unisikilize wewe mpuuzi.
Wewe ni ndugu yangu, baki na mimi.
Mteule wa Mwenyezi Mungu, nafahamu kuwa ndio sisi ndugu zako.
Baki na mimi.
Na Peter amekuwa kijana mzuri katika kazi hii ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini unaonekana kuwa una moyo mgumu zaidi mteule. Na jambo hili sisi hatuna budi kufanya. Basi tunakuachia ufanye kazi hiyo. Msaidie wewe mwenyewe.
Na akigeuka tumpe nafasi ingine.
Mteule, sisi hatuko hapo.
Sisi hatuko katika ufahamu wako.
Hatuko hapo katika kazi yako. Tunakuachia ufanye kazi yako
Sisikilize ndugu yangu.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
mteule. Ndio.
Huyu mtu ametusumbua. Ameharibia binadamu sifa. Amefanya binadamu kuonekana wajinga. Mimi nataka kumpa adhabu kwa sababu amefanya binadamu wakaibika, ameaibisha binadamu. Walitoa ada yao, pesa yao kuhakikisha amemlipia chuo ada ya huyo mwalimu ambaye alikuwa anamfunza mama Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe akatepetea. Mimi sitaki kujua mambo ya ndugu. Na mimi utanisamehe kwa hili. Kazi yangu inakuanga moja, mteule.
Mteule wa Mwenyezi Mungu. Mteule wa Mwenyezi Mungu, nakusihi tuondoke, tumwachie mteule mdogo afanye kazi yake.
Sitaki, hatuwezi wacha huyu mteule
Apigane vita vyake yeye mwenyewe.
Hapana.
hapa.
Nisikilize.
Tuondoke
Itakuwa
Wewe ni ndugu yangu.
tumwache.
ni vizuri tuende na yeye, kwa sababu tukienda na yeye itakuwa ni njia sahihi ya kuonesha kazi ambayo mtume kutoka ametutuma tukuje kumchukua, itakuwa tumeikamilisha.
Wewe ni ndugu yangu.
Kwa hivyo hatumwachi nyuma, tunaondoka na yeye. Nataka unisikilize wewe mpuuzi.
Siwezi kubali.
Ulihusika. Binadamu walichukua ada yao, walijinyima kulipia ada, wewe mwenyewe ukatepetea katika maombi. Kwa hivyo nataka ukule adabu yako. Mteule, tuondoke. Tembea. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, twende. Neno la mwisho. Popote ambapo tutakutana mimi na wewe, unanisikiliza? Popote ambapo tutakutana mimi na wewe, jua ni kifo.
Hapana. Huyo ni ndugu yangu. Hapana, huyu mtu yule ampotosha hivyo. Huyo ndugu yangu hapana.
Ndugu yangu, ninajua mpatiwa adhabu,